Aya tuliyoianza jana, mdudu chungu sisimizi anasema kuongea na wenzake, kuwatahadharisha hatari iliyokabili. Tukaonyesha lugha ya fasaha aliyoitumia, lugha ya ustaarabu, akatumia lugha ya heshima, akatumia lugha ya tahadhari, akatumia lugha ya kunasihi, akatumia lugha ya kuomba udhuru na kutoa excuse kwa wengine. Mdudu huyu sisimizi atufunza lazima katika mahusiano ya wanadamu au mwanadamu yeyote anapotaka kumlekeza mtu katika jambo lolote analoliona ni sahihi, lazima kwanza arekebishe lugha yake. Mara nyingi huja ikakataliwa haki, pamoja kuwa ni haki, lakini wengi wakaikataa kwa sababu mbinu ulivyoipeleka ile haki ikawa si mbinu mzuri. Ukatumia lugha ambayo imemwambia mtu hata asisikilize ile haki, kwa sababu haki ni uchungu. Kila Muislamu amehifadhi neno hili, hadithi hii, qulil haqa wa in kana murra, si ndio? Hii imehifadhiwa na kila mtu nadhani, si ndio? Sema ukweli japokuwa ni uchungu. Twakubaliana haki ni uchungu. Ibn Taymiyyah rahimahullah na maneno mafupi lakini yenye maana nzito, asema haki yenyewe ni uchungu, na wewe usiongezee machungu. Tumeelewana? Haki yenyewe ni uchungu, lakini na wewe usiongeze uchungu mwingine, ili haki hivi hivi watu ikimbia haki. Je, na wewe utakapoongeza maneno ya kukimbiza haki, haki hii itasogelewa na nani? Kwa maana mtu kukubali haki ni mapambano ya nafsi yake, si rahisi, kwa sababu nafsi inachukia, nafsi haipendi mazuri. Inna nafsa la amaratum bisu, nafsi kazi yake ni kuamrisha kwenye maovu, na haki ni wema, ni mazuri. Kwa hivyo nafsi yachukiwa na haki. Sasa na wewe utakapoyapa masikio maneno ya kuchukiza, ndio watu hawatoifikia kabisa hiyo haki. Kwa hivyo usiwape watu maumivu mawili, liache lile moja. Hata ule daktari akitaka kukudunga au nesi kukudunga sindano, kwanza achukua swabu, si ndio? Akikusugua na ile swabu asikia baridi raha, Alafu kitu kinafuatia, si ndio? Wewe hii sindano tayari, akwambia mzee, na kesho uje tena. Tumeelewana? Haji tu na lile jisindano bu, hapana. Na akiwa daktari mwerevu na hii sindano ajua ina maumivu sana, atakupigisha story wakati ule karibu akukudunga. Pigishe story, akwambie jambo ambalo wewe utachemka tu, uongezee 10 aliyoyasema yeye. Basi pale katika kuongezea mara mzigo ushapelekwa, ushadungwa sindano. Kwa hivyo mwanadamu wakati wote unapotaka kumuita katika jambo, tumia lugha mzuri. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema nini? Yassiru wala tuassiru, wabashiru wala tunafiru. Yassiru, fanyeni wepesi, wala tuassiru, msiweke uzito katika mambo mnayoyafanya. Kila jambo ukilifanya, fanya kwa njia ya wepesi zaidi, hilo litakuwa la kubalika zaidi kuliko kulifanya kwa uzito. Kwa sababu Lengo la Allah kukuletea hata hii dini ni kukuletea wepesi. Yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Anataka Allah kuwa kwenu nyinyi wepesi, kuwaletea wepesi, hawataki uzito Allah tabarak wa taala. Sasa kama Allah alokuumba akakuletea dini, akwambia hii dini lengo ni kukupa wepesi, wewe usimpe yule aloshika dini uzito, mfanyie wepesi. Tuko pamoja? Tumia wepesi katika kila jambo, angalia lile ambalo ni aisaruha, lile ambalo litakuwa ni jepesi zaidi, kwa sababu hili litazoeleka zaidi na litapokelewa zaidi. Wabashiru wala tunafiru, na muwabashirie watu, kwa maana muwape habari njema za kuwavuta, kwa maana wavuteni watu kwa maneno yenu. Wala tunafiru, wala musikimbize watu. Angalia mdudu sisimizi alitumia lugha gani? Ya, alafu akaona haitoshi, ayuha. Tumeelewana? Ingetosha kuambia ya namlu, enyi sisimizi, lakini akaona hii ya ndiyo nimewaita. Lakini pamoja kutumia ya, akatumia na alifu mbele, ayuha, akatumia na he, zote zina kazi. Moja ya kuwapigia au kuwaita hata walio mbali, lakini ayu ile inamaanisha kwamba ni kwa njia ya huruma. Ha ni tanbih, kuambia asipuze mtu hili neno jamani. Yani ametumia mwito wa kumfanya yeyote katika wale sisimizi aone hapa kuna jambo. Kwa hivyo haya ndiyo mambo yahitajika kwa lugha ya Qur'ani tuwe nayo. Mambo yetu tukiyafanya tuyafanye kwa njia ya mvuto, sio kusema bora kufanya tu. Hapana, bora kufanya ni kufanya vizuri, sio bora kufanya. Wasema wanavyoni wa malezi, hakika kutokana na aya hizi, aya hii moja ambayo peke yake ndio imemtaja sisimizi, lakini kwa ukubwa wa maana yake ikawa ndio jina la sura nzima. Tumesema Suratun Naml ina aya 93. Aya moja tu ndio iliyozungumzia kuhusu naml. Qalat namlatun ayuha namlu udkhulu masakinakum. Lakini katika aya 93 ametajwa kwenye hii aya moja peke yake namlu mara moja, qalat namlatun. Lakini hiyo kutajwa kwake mara moja ikawa ndiyo sura nzima yenye aya 93 iitwe kwa jina lake sisimizi alotajwa mara moja. Ni kwamba bila shaka kuna masomo muhimu sana ndani yake, na kuna haja ya kila msomaji wa Qur'an akifika hapa afaidike napo, kwa sababu Qur'ani imeletwa kwa ajili ya kutufaidisha, kwa ajili liyadabbaru ayatihi wa yatadhakkara ulul albab. Imeletwa Qur'ani ili wapate kuizingatia aya zake, watoe masomo ndani yake, na wale wenye akili wapate mawaidha kutokana na Qur'an. Sasa somo la kwanza tunalolipata, itqanul ada au aljawda, kwamba hapa hii aya imetufundisha kwamba yeyote anapofanya jambo lolote, jukumu lolote, umesimama umeamua ataka kulifanya, ulifanye biljauda, ulifanye vizuri sana.
Hakuna kufanya tu. Unachoamua kukifanya ukifanye vizuri sana, usikifanye muhimu kifanyike. Qur'ani yatufundisha kwamba, na huu leo ndo utakuta ni mfumo unaopiganiwa na kila idara, kila management ya popote ulimwengu wa leo, utakuta watu kozi za kila aina ili kuwafanyia watu. Zamani ilikuwa hakuna masemina. Mfanyikazi aweza kufanya kazi miaka 10, lakini leo haipiti miezi miwili au mitatu mtu ameitwa kwenda kwa nani? Kwa nini? Semina. Kwa nini? Semina haendi kusoma jipya, lakini anakwenda kufundishwa mbinu mpya ya kuboresha ile kazi anayoifanya, au sio? Ulimwengu umeona kwamba kiasi kitu kikifanywa vizuri, na tija yake itakuwa nyingi zaidi, faida yake itakuwa nyingi zaidi. Kila mnapoboresha katika utendaji, ndiyo matunda yake yatakuwa mazuri zaidi. Na ndiyo utakuta Allahu tabaraka wa taala katika Qur'ani amejisifu alipotuumba sisi, akaeleza vile hatua alizotumia kumuumba mwanadamu. Kisha aya ile mwisho akahitimisha akisema fatabarakallahu naam ahsanul khaliqin. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Ametukuka Allah tabaraka wa taala, kheri zake ni nyingi. Ahsanul khaliqin, mzuri wa kuumba. Katika sifa zake Allah tabaraka wa taala akajiita ahsanul khaliqin. Hakusema fatabarakallahu alkhaliq au fatabarakallahu alkhallaq. Akaongeza sifa ahsanul, mzuri zaidi. Hili ni somo tunalisoma kwamba mumin hatakikani vitu vyake vifanyike ovyo ovyo, vitu vyake viwe kuwa tu hivi. Anachotakikana kwa muumini, kinachotakikana ni anachokifanya akifanye vizuri zaidi. Inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema hakika Allah amelazimisha, amefaradhia, amefanya ni lazima kwa muumini kufanya vizuri katika kila analo lifanya. Mumin anamiza. Mumin kila anachokifanya with a difference, lazima kionekane ni cha pekee, hakifanani na kingine. Ndio utakuta hata Qur'ani ikimsifu mumin au ikimtaka mumin katika utendaji, katika maneno, katika itikadi yake, kwenye mambo matatu, utakuta imetumia lugha hii ya ismu tafdhil, lugha hii ya sighatul mubalagha wa ismu tafdhil. Allah kila akizungumza basi hutumia mubalagha katika hilo. Mfano, Allahu tabarak wa taala alipozungumza kwa nini nimewaleta duniani kisha nitawafisha murudi kwangu, lengo ni nini? Khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ahsan bisighati tafdhil. Allahu tabarak wa taala sema nimewaleta katika ulimwengu huu ili niwape mtihani, niwajaribu nyinyi, niwaingize kwenye majaribio ya utendaji. Ni kina nani watarudi na matendo mazuri Zaidi. Hakusema amalan hasana, na matendo mazuri, hapana. Ahsanu amala, na matendo mazuri zaidi. Ina maana wewe unachokifanya lazima kiwe kizuri zaidi, lazima kiwe kizuri zaidi. Hatakikani Muislamu kama ni mwanafunzi awe ni mwanafunzi wa kawaida, awe ni mwanafunzi bora zaidi. Akiwa mwalimu awe ni mwalimu bora zaidi, ni mjengaji awe mjengaji mzuri zaidi, mkulima awe mkulima mzuri zaidi, mfanyibiashara awe mzuri zaidi. Hili ndilo litakutofautisha wewe ya Uislamu wako na mwingine, kwa sababu Mungu wako ni ahsanul khaliqin. Wewe ni katika ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na umma huu Allah akaufanya ni umma bora zaidi. Sasa mtu bora zaidi afanya vitu duni vitaenda? Wewe mtu bora alafu matendo yako duni, hii sifa itaenda na wewe? Hapana. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, nyinyi mmekuwa nyinyi ndio umma bora zaidi. Kwa kuwa ni umma bora zaidi, ahsanu amala, lazima na utendaji wenu uwe nini? Uwe bora zaidi. Tuko pamoja? Angalia Allahu tabarak wa taala, huu ni utendaji, lakini hata maneno yenu yatafautiane na wengine kuwa yatakuwa bora zaidi, yasiwe maneno tu. Allahu tabarak wa taala sema qul liibadi, qul liibadi yaqulu allati hiya ahsan. Qul liibadi, waambie waja wangu, yaqulu allati hiya ahsan, waseme maneno yaliyo mazuri zaidi. Waman ahsanu qawla, nani atakuwa na maneno mazuri zaidi? Hutakikani useme tu, hapana, kwa sababu wewe umma bora, matendo yako bora zaidi, maneno yako bora zaidi. Hata katika uchamungu wako, imani yako haitakikani iwe ni imamu hafifu, imani hafifu hafifu, kwa sababu atakayekuwa bora mbele ya Allah ni yule atakayekuwa mcha Mungu zaidi. Inna akramakum indallahi atqakum. Allah tabarak wa taala sema, ya ayuha nnas, enyi watu, inna khalaqnakum min dhakarin aw wa untha, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Tumewaumbeni waume na wake, tukajalia mataifa na makabila tofauti tofauti. Kwa nini? Ili taifa hili lijisifu kuliko lile au kabila hili? La, si lengo. Huku kuwagawanya mataifa tofauti tofauti ili iwe rahisi kujuana. Shule ina madarasa. Darasa la kwanza liko stream tatu. Kuna class 1 lion, class 1 elephant, kuna class 1 rat. Atakikana kijana mmoja aitwa Muhammad kutoka class 1. Wakisema tunataka Muhammad kutoka darasa la kwanza, kuna Muhammad kwenye darasa la kwanza la simba, la ndovu, la panya. Watakuja Muhammad wangapi hapo? Tumeelewana? Wako kila yote hiyo darasa la kwanza. Lakini akisema Muhammad Twataka Muhammad wa class darasa la Simba tayari ashapunguza kazi, ina maana ndovu na panya hawaji. Kwa hivyo itakuwa kazi ya kujuana imekuwa rahisi, au sio? Haya makabila ni katika kuchangia sisi kujuana iwe rahisi, lakini watu wote ni wamoja. Utakavyokuwa asili yako ni nani? Ni Adam. Na ushahidi kwamba watu wote ni wamoja, kila mtu aweza kujifunza lugha ya mwingine, au sio? Kila mmoja aweza kujifunza lugha ya mwingine. Kuna watu hujifunza lugha bila ya kwenda darasani. Kule tunapotoka kwetu Malindi, kuna vijana huenda kwenye ufukwe wa bahari bichi kule, wageni wale kwa lugha zao, Wataliani, Wafaransa, kwa kuwa washinda nao mchana mzima, miezi mitatu tu wazungumza Kitaliani, hajenda shule, lakini kuwa yuwatangamana nao sana, kule kuamiliana nao, basi lugha automatically inafanya nini? Lakini mchunga akae na ng'ombe miaka 50 atazungumza lugha ng'ombe? Atazungumza? Hawezi. Ng'ombe amechelewa kuwafungua, wana njaa, watalia. Yeye ataelewa kwamba hawa njaa, lakini hawezi kuambia naye ba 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 na wafungua sasa hivi. Yeye atawaambia subirini, penda kula kama ni Tumeelewa? Hawezi kuzungumza lugha ya nani? Ya ng'ombe. Manake asili yake na ng'ombe sio sawa, sio moja. Lakini madamu wanadamu asili yao wote ni moja, kullukum min Adam wa Adam min turab, lugha ya huyu yaweza ikazungumzwa na yule. Lakini kwa nini? Nani atakuwa bora mbele ya Allah kama kabila halimfanyi mtu awe bora? Inna akramakum inda Allahi atqakum, aliye mbora zaidi kwenu mbele ya Allah ni yule atakayemuogopa Allah zaidi. Kwa hivyo tumeona matendo yetu, maneno yetu, hata imani yetu yatakikana na uchamungu wetu uwe mzuri zaidi. Ni wajibu wa kila Muislamu ajiulize, mimi nilipo nafanya vizuri zaidi? Popote pale ulipo wafanya vizuri zaidi? Kama hufanyi vizuri zaidi, basi wewe bado hujajitambua wewe ni nani katika jamii hii. Muislamu sifa yake ni anachokifanya. Inna Allaha kataba al-ihsana fi ala kulli shay. Allah tabarak wa taala amelazimisha kufanya vizuri katika kila kitu, hata kile unachokidhuru. Uislamu akwambia ukidhuru vizuri. Fa idha dhabahta fa ahsini adhibha. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hata ukichinja, wamchinja mnyama, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akwambia umchinje vizuri. Sasa kama kumchinja mnyama wako umchinje vizuri, kumlea, naam. Hii ni lugha ya balagha ya juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akupigia mfano katika kumchinja yule kuku wako. Je, katika kumlea? Naam, mlee vizuri zaidi. Lakini sisi kuku kama alelewa vizuri ni wa kizungu, si ndio? Kuku atakayelelewa kizungu vizuri ni kuku wa sema sitaki hawa kienyeji bwana. Manake wenyeji hawa ni bahatisha tu mambo yao. Tumeelewana? Tuko pamoja? Kwa hivyo leo ulimwengu wa leo, idara inayotumika leo ulimwenguni, management ya ulimwengu, wana mfumo wa sisimizi. Wameona kwamba mfumo mzuri wa kufanya kazi mzuri ni kufanya kazi kama alivyofanya nani? Sisimizi. Alilifanya jukumu lake vizuri zaidi.
Ambao mfumo huu hauwezi kufanyika ila kupatikane mahusiano ya karibu mazuri. Ndio utakuta hata mifumo ya leo, ofisi za leo si kama zamani. Zamani ukiangalia management ya zamani, hata ofisi kila muhusika ana ofisi yake. Siku hizi utakuta ni meza ziko pamoja, au sio? Ama si kweli? Naam, meza ziko pamoja ili kurahisisha ile kazi iwe mnaishi pamoja mchana mzima, wewe maneja, huyu ni nani, huyu ni nani, huyu ni nani. Kule kuchanganyika, mnaongea, mnasaidiana, mapenzi na huruma inaongezeka, kazi inakwenda vizuri kuliko kule kujiisolate. Huyu anakaa salute, anakaa kando ofisi yake paka ubishe kwa. Wanaweza kuonana pengine kwa wiki mara moja, lakini kama hana dharura ya ofisi ya mwenzake hawezi kumuona, mapenzi yanapungua, kazi ile inafanyika haifanyiki kwa upendo. Ndio utakuta management ya sisimizi kwamba mimi ni wenzangu, kufa kwa wale ni kufa mimi. Ya ayyuhan namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaimanu wa junudu wa hum la yash'urun. Somo hili linatufundisha kwamba watu wakitaka kufanya vizuri ni lazima wawe kama mwili mmoja, kwa maana kila mmoja ahisi maumivu ya mwenzake ndiyo maumivu yake. Na haya ndiyo alotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maisha ya sisimizi. Pale Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema mathalul mu'minina fi tawaddihim wa ta'atufihim wa tarahumihim kamathalil jasadil wahid idha ishtaka minhu udhun tadaa lahu sairul jasadi bisahari walhuma. Mfano wa waumini katika kupendana na kuhurumiana na kusikitikiana ni mfano wa mwili mmoja. Mwili huu mmoja, kiungo kimoja kikiumwa, mwili wote hautolala na utapata homa, au sio? Unaweza kuumia kidole, lakini hiki kidole kitakapoumia kiwe na maumivu makali, utalala wewe, macho yatalala. Sema jana nililala sana jana. Kwa nini? Kidole changu kilisagika sagika bana, basi nilipata usingizi. Watu wataona mentally, eh? Jino tulikiuma wewe hulali, au sio? Jino moja tu, lakini mwili wote utakwenda mbio kwa sababu ya jino moja. Kwa hivyo huu ndio mfano aliopiga Mtume sallallahu alaihi wasallam, na haya ndiyo maisha ya Qur'an. Tukaletewa picha ya sisimizi. Picha hii akaipiga tena Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, almu'minu lilmu'mini kalbunyani yashuddu ba'dahu, hakika waumini, muumini kwa muumini mwenzake, hisia alizonazo muumini kwa muumini mwenzake ni mfano wa jengo. Hili jengo kila part, kila sehemu ina sapoti nyingine. Tumeelewana? Hivi huu msikiti ungekuwa hauna madirisha wala milango, ungekuwaje? Yai, si ndio? Ungekuwa yai la kuku, si ndio? Ungekosa sifa yake. Madirisha yamesaidia msikiti uwe mzuri, si ndio? Lakini hizi pila zimesaidia sakafu hii iwe imara, si ndio? Lakini rangi pia imesaidia wewe uweze kumakinika, unasikia raha hapa, si ndio? Kapeti limekusaidia kukulinda na baridi. Kila kitu hapa kinasaidia kengine. Hili jengo zima linapeana support. Waumini wanaotaka kuishi kwa maendeleo na kuishi na mazuri, Ni lazima wasapotiane, ni lazima kila mmoja awe na hisia za kutaka mwenzake afaulu. Wasema kuna watu walikuwa maskini sana waishi kwenye kijiji. Akapelekewa habari, wakapeleka ombi kwa rais kwamba tuna umaskini wa hali ya juu, twataka rais aje atuzindulie mradi ambao utaweza kutunyanyua maisha yetu, hali ni ngumu sana. Yule rais au yule mfalme alipokuja kwenye kile kijiji akaona kuna mlima mmoja mkubwa, akasema niko tayari hapa kuanzisha mradi. Nitaanzisha project ambayo kila mtu kwa siku atapata mfano matumizi yenu ya kawaida wastani ni ngapi kwa siku? Mtu aweze kula vizuri kwa siku pesa ngapi? Na semeni, maanake nikiwaambia ya Kenya mtasema ninawadharau. 20,000. Sawa, 20,000. 1,000 ya Kenya. Sasa ona, mingi Sheikh mwalimu mmoja. Sawa. Sasa yule rais akasema kwa siku kila mtu nitatengezea mradi hapa mkubwa wa serikali. Mradi huu utazalisha kila mtu wa chini, maisha ya chini, lakini mtapata 20,000 kila mtu. Wao hawana hata shilingi moja. Lakini kwa masharti, nikija kuzindua huu mradi nikute nyote mko pale juu ya mlima. Nyote. Sitaki niwakute nyote mko juu ya mlima. Wale mabwana siku ile rais yuaja yule, basi wale vijana wenye nguvu alfajiri washapanda mlimani, ili waona wakiwa wao kidogo ndio mradi ule baada ya 20,000 watavuna 80,000. Kweli alipokuja akawakuta wale vijana wenye nguvu wote wako mlimani, lakini vile vile akawapata wazee wote wako chini pale. Salamu alaykum rais, hatuna nguvu ya kupanda. Rais akakatiza speech, kumbe kuna wengine chini, huu mradi hakuna tena, nilisema nyote muwe wapi? Ina maana lau wangewasaidia wale wanyonge pia wakawapandisha, ule mradi ungefanya nini? Wangefanikisha, si ndio? Lakini kwamba walisema rabbi nafsi, kila mmoja ni yeye, wakawaacha wanyonge, hawakufanikiwa wote, wakabaki na njia zao. Tumeelewana? Haya ndio maisha, ndio mfumo wa maisha. Economy ya Allah iko hivyo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, innakum turzaquna bidhuafaikum, nyinyi mnapata riziki yenu inakuwa kubwa kwa kule kuwajua wadhaifu wenu, wanyonge wenu. Tumesema katika njia moja ya waumini maisha yao kufunguliwa, riziki zao kupanuliwa ni kwa sababu ya dua za nani? Za wale wanyonge. Ndio ikawaekea dini hii asai lil armala wal miskin kalmujahid fi sabilillah, mwenye kumshughulikia yule armala, mjane, mwanamke amefiliwa, hakuoleka tena, basi wewe ukajitolea kwamba huyu nitamwangalia, huyu maisha yake nitayasimamia, nitamtunza. Wewe ukafanya kazi ya kumtunza ule mjane, wewe unapata ajiri kama mtu ambaye ametoka kwenda jihad fi sabilillah. Au kwenye riwaya Mtume sallallahu alaihi wasallam, au unapata thawabu kama mtu ambaye anakesha kwa kuswali qiyamul layli siku zote, si siku la mwisho la Ramadhani. Maisha yake yote anasimama usiku mzima, wewe unapata kwa kumpelekea posho huyo. Tumeelewana? Ndio utakuta watu walojua siri ya kutengeneza kile kisiwa kizuri cha utalii walijitolea kwa vitu vya ajabu ajabu. Abu Bakr as-Siddiq Radhiyallahu anhu alikuwa katika kazi zake moja, kuna familia ambayo maskini, mama na watoto wake, tena mama yule kipofu, kila asubuhi humkamulia maziwa akampelekea. Siku ilipotangazwa kwamba Abu Bakr as-Siddiq amechaguliwa khalifa, wale watoto wakawa wanazungumza asubuhi mapema, wamwambia mama, tumshukuru Allah tabaraka wa taala, mambo yashaharibika. Nini we uoni time atakuja Abubakar tena kutuletea maziwa? Kwa nini? We hujui kwamba Abubakar amekuwa ni khalifa, ndiye rais wa Waislamu, rais atakamua maziwa. Abubakar aambia rais huyu kiti chake kiko janna, ikulu yake ni wapi? Janna, haiko hapa. Kwa hivyo lazima akamue maziwa ili apate kuingia ikulu ya wapi? Ya janna. Tumeelewana? Aingia na maziwa. Wanamzungumza kwamba hivi tutapata tena maziwa? Ataweza Abubakar kuja tukamulia maziwa tuletee? Awaambia ataweza, kwa sababu hapa hana ikulu huyu. Ikulu yake iko wapi? Iko janna. Natija yake ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam asema nyinyi mnapata riski kutokana na wale wanyonge wenu. Kuna watu wawili walikuja Madina kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wamesilimu, wakaamua kwenda kuishi karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walipokuja Madina, mmoja alipokuja kumkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna anavyokaa na masahaba zake na anavyozungumza nao na anavyowasomesha, huyu bwana alimwambia mwenzake, mimi siondoki tena kwenye kikao cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa sisi wageni hapa tuna nyumba tukodishe, hapa tutatakikana tule, alafu useme utakaa tu na Mtume. Sasa mimi ndio nishakaa, sio nitakaa. Mimi siondoki, mimi nasoma kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kaambia utaangalia wewe. Yule bwana akawa yuenda kazini, wakirudi nyumbani wapika wala. Huyu bwana siku moja shetani akamghuri. Vipi huyu bwana akae akila tu, wewe wafanya kazi, huyu eti mwanafunzi? Akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Rasulullah, mimi nakushtakia ndugu yangu, tumekuja kama wageni hapa, lakini wamshuhudia huyu haondoki hapa, nafanya kazi peke yangu, huyu yuasubiri jioni kula tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, huenda hiyo riski unayoipata ni kwa sababu ya huyu kujihusisha na kuisoma elimu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usijisikie unyonge kumsomesha mtu dini. Kuna vijana wengi wataka kusoma katika jamii zetu, lakini hawana uwezo, na wenye uwezo kusoma hawataki. Usipoteze fursa kama una uwezo wa kuacha kuwasomesha wanaohitaji kusoma. Ile karo unaomlipia ni sababu ya Allah kukunjua riziki yako, akakutilia baraka katika biashara yako, akailinda biashara yako ikawa na mafanikio, kwa sababu unatoa sehemu ya mali yako kwa ajili ya kuinusuru dini yake. La kusikitisha, maneno haya ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yamekuwa hayana uzito leo katika maisha yetu. Hakuna anayeona kwamba licha kumsomesha mtoto wa mtu dini, hata mwanawe aona akimsomesha dini ameharibu. Au si kweli? Hata mwanawe kama atatumia hela ili asome dini amepoteza. Lakini wallahi maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hayaanguki. Wewe utakapomsaidia yule kwa ajili kisa na sababu, wanavione wameeleza katika mambo 10 yenye kufanya riski ikakunjuka ikawa pana zaidi.
Moja ni lile ukatoa ukamsaidia mtu katika kuisomesha au kuisoma dini yake. Sasa angalia sisi, hata wale wanaotusomeshea watoto wetu twasikia ugumu pia kuwasaidia. Wale wanaotusomeshea, wacha kumtoa kwa ajili ya mtoto wa mwenzako asome au ukamsaidia mwalimu kwa kuwasomesha. Hapana, hata mwanawe anaosoma iangalie hela unaolipa na hela unaolipa kwa ajili ya dunia yako, kwa ajili ya shule, baina samai wal ardhi. Lakini na hiyo hela ndogo, vijana kule Kenya wasema hela mbuzi, Hiyo hela mbuzi pia kuna na madeni. Mwalimu anakikufungulia kitabu chake anadai maelfu ya pesa, na hali huyo mtoto kwa mwezi alipa 500. Au si kweli? Na nini? Kwa sababu muhimu tufanye tu, tumesahau kwamba lazima sisi katika dini hii tuwe wazuri zaidi, tuwe wazuri zaidi. Wewe wasikia ugumu, waweza kwenda kuomba kwa mwenzako akusaidie mtoto wako fee ya kusoma madrasa, lakini ya shule unamsomesha mwenyewe, na shule unalipa 200,000, lakini madrasa 5,000 unaona ni mzigo, heri utafute wafadhili. Jamani, man amila salihan fali nafsi, anayefanya wema yuajifanyia mwenyewe. Allahu tabarak wa taala dhu fadlin ala nasi, Allah ni mwenye fadhila nyingi juu ya watu. Kwa hivyo Allah hafadhiliwi. Chochote utakachofanya kwa ajili ya kumfurahisha Allah, Allah atakufurahisha maradufu, kwa sababu Allah yeye ni as-Samad, kama tulivyosema jana, Allahu Samad. Kwa hivyo yeye kukidhi haja zako ndio suna yake katika ulimwengu, ni kukidhi haja za watu. Inna Allaha fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Inna Allaha fi hajati al-abdi ma kana al-abdu fi hajati akhihi. Kiasi wewe unavyosaidia mwingine ndivyo Allah tabarak wa taala atakavyo kusaidia wewe. Somo la pili la mdudu sisimizi, al-yaqdha wal-intibah wal-iltizam. Katika mambo yenye kuwafanikisha watu kwenye utendaji wao au kwenye maisha yao, ni lazima watu wakae alert, watu wawe smart. Huwezi Uislamu huu ukasonga mbele kwa mijitu tu hivi hivi, midubwasha dubwasha tu, Yani hapana, lazima watu wawe smart, waweze kuijua hatari inayokuja, waweze kujua mazuri yao ni gani, waweze kujua fursa, chances zao ziko wapi, waweze kujua makhatir, threats na challenges zao. Mtu atakapokuwa na mizani kama hii ya kujua nguvu yangu, janibil quwa, mimi na uwezo wapi. Kuna watu huishi hawajijui wana uwezo wapi. Yeye duniani ataka kuishi kama bata. Wasema yule bata, kulitokea mashindano ya wanyama, kuna mashindano ya kuruka, bata akifanya hivi aisema I can do, naweza. Lakini kuna mashindano ya kukimbia jangwani, bata akiangalia miguu yake ile asema hapa mimi naweza. Kuna mashindano ya kuogelea, bata asema nani ataniingia, hii miguu yangu kama parapela hii, kipiga moja mbili shavuka. Kila mashindano bata akaingia. Leo bata ndiyo batiatun fil mashi ndiye kiumbe haliwezi kutembea kabisa, limekuwa rojorojo kwa sababu aliingia kila sehemu. Tumeelewana? Mumin anatakikana awe na intibah wal yaqdha, ajijue mimi nafiti wapi.
Huwezi kufiti kila mahali wewe. Wewe sio dole gumba. Ili dole gumba la tembea kote, lakini hiki kingine cha tembea kote. Hapana, wewe si dole gumba wewe. Tumeelewana? Muumini ni lazima ajue mimi mzuri wapi, na awe tayari wakati wote, awe ni mtu yuko smart. Nimesema Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu asema lastu bi khaba wala al-khaba yakhda'uni, mimi sijitu khaini, na yule khaini pia hawezi kudanganya hapo, sio mchezo hapo. Ukija utadunda, manake nishakujua wewe ni nani. Tumeelewana? Muumini atakikana awe alert katika maisha, sio ukae mpaka wewe mpaka ugonge ndio ujua dereva gani una outside mirror, kuna vingine viko juu yako hapa, kuna alafu wewe arudi nyuma tu, umegonga. Hakuna. Tumeelewana? Muumini lazima awe smart, awe ni mtu ambaye wakati wote yuko alert. Hakuna kulala kusinzia sinzia kwa muumini katika maisha. Hivi ndivyo alivyokuwa mdudu sisimizi. Kutokea jeshi tu ashaliona, ayuhan namlu dkhulu masakinakum. Tumeelewana? Wewe ukae na mtoto wako mpaka ashamalizika ndio kushtukia, kumbe huyu mtoto alikuwa na tabia mbaya. Alikuwa wewe ulikuwa wapi wewe? Nani mwenye tabia mbaya? Wewe yeye? Wewe ni lazima uwe karibu na watoto wako, uwe karibu na shule unaofundisha mwanayo, uwe karibu na marafiki, ujue kila kitu. Usingojee mpaka adui akakumaliza ndio kujua. We sio mbweha. Najua mbweha? Utamjua, si ndio? Yule mbweha akienda uangalia chini. Sasa mpaka mwezi ukifika 14, full moon, ndio ajiona kivuli chake. Sasa, mwezi umeandama, kumbe 14. Tumeelewana? Tuko pamoja? Latembea tu chini chini hivi mpaka aona kivuli. Mwezi umeandama. Umeandama gani? Mwezi nusu. Wewe sema umeandama leo. Kuna kuwa mbweha wewe. Wewe mwanadamu ulopata mwamko wa imani. Mwanadamu ulopata mwamko wa imani ni lazima uwe tofauti na kiumbe mwingine yeyote. Kwa sababu ndio Allah akatupa jukumu la kuwa sisi ni mfano wa kuonyesha watu maisha bora. Kadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhada 'ala an-nas wa yakuna ar-rasulu 'alaykum. Mtume hatakuwa shahidi wa mijitu mibumbumbu. Pana. Mtume sallallahu alaihi wasallam kiumbe bora, kapewa sisi tukafanywa bora kwa sababu tuko chini ya muongozi au kiongozi bora. Mdudu sisimizi hakuchelewa katika jukumu lake. Sisi leo hata wale wenye kufundisha hii dini, hakuna walimu watu wanaochelewa katika kazi kama walimu wa madrasa. Ndio huja mwisho. Waweza kwenda shule saa 12 mwalimu yuko kwenye geti pale. Lakini mwalimu wa madrasa huja akakuta watoto wamejazana, na hatia akiwakuta wacheza wapiga kelele akaanza kuwafanya nini? Wamekosa nini hawa? We kama ulikuwa unataka wasipige kelele, mbona hukuja wewe ukasoma ukawasomesha? We haupo. Tumeelewana? Lakini tumekaa kiumwinyi umwinyi kila jambo, yani hapana, hii sio dini ya hivyo. Muumin ni lazima awe hai katika kazi yake, katika jukumu lake. Mdudu sisimizi hakulala. Kwa nini wewe ulale? Imamu atakuja last minute, mpaka waumini wainua vichwa. Time jamaa, jamaa angalia, na waumini wenyewe ni hawa siku hizi. Up to date.
Kila mmoja angalia saa, mwangalie imamu. Kwa nini? Kuna nini? We wajua ni masul katika unachokifanya, ni mwalimu, ni nani, ni manager kazini, ni nani, ni mume nyumbani. Aufu bil uqud. Allah sema ya ayyuhalladhina amanu aufu bil uqud, enyi mlioamini tekelezeni ahadi zenu. Kazi ni ahadi, kazi ni ahadi. Wewe na tajiri yako mmewekeana ahadi, au sio? Kwamba mimi nitafanya kazi hii kwa masaa kadhaa. Ukipunguza dakika 5 utaulizwa siku ya Kiyama. Siku moja nakumbuka nilikuwa darasani nasoma klasini. Tuna mwalimu wetu mmoja, mhadhiri wa chuo chetu, atufundisha. Huyu bwana ana ndugu yake mdogo ambaye yeye ndiye alikuwa akimsomesha. Mzazi wao alikufa, yeye ndiye anamlea, amsomesha. Akawa yuko nje yule kijana, amempeleka nje yuasoma. Kwa miaka 4 hawajaonana. Yule si undugu, anamtambua kama mzazi. Siku alipoingia pale Mombasa, kufika Mombasa, hakupumzika kwa hamu ya kumwona mlezi wake, ndugu yake mlezi. Kuweka begi lake, kuoga, kubadilisha nguo, mbio mpaka akaja chuo. Alipokuja akienda ofisini hayuko, ambiwa uko darasani. Akienda staff room hayuko, mbio mpaka darasani. Akija akabisha mara mbili akafungua mlango. Huyu mwalimu wetu alitushangaza. Mtu dokta ndiye dean of the college, mtu mwenye mamlaka chuoni, haogopi lolote, ndiye muhusika. Basi vile alivyoinuka, wa alaikum salam, ningoje ofisini na kazi ya watu. Samahani, niombeni kwa Allah, natumia sekunde 20 zenu, niombeni kwa Allah. Haya, tuendelee, huyu asomesha. Hivi wewe siku hii kungesomwa tena hapo? Kungesomwa? Lakini mpaka yule kijana alishtuka. Maanake ile kwa hamu amekuja, salamu alaikum, yaje amwambia nikoje ofisini, niko kwenye jukumu la watu. Alafu atakakulia tuomba kwamba ametumia sekunde sijui 10, 15 kwa ajili ya kuzungumza na ndugu yake, wakati ule anatakikana afanye nini? Asomeshe. Jamani, huyu tutasema sahaba aliochelewa kuja duniani kwa wakati tulio. Huyu nani huyu? Sahabiyun mutaakhir, Sahaba let kama huyu, Si ndio? Hivi ndivyo inavyotakikana muumini awe mzuri. Huu ndio uzuri, kujitambua. Lakini sisi twadhania kwamba kuwa uzuri ni wewe waswali vizuri, wazichunga. Kama hizo unazozichunga ni sunna, utapata thawabu kwa sunna. Haya majukumu ni faradhi, utapata dhambi ukiacha. Unachokifanya kifanye kifanyike. Whatever you do, make it, do it well. Unachokifanya kifanye kifanyike. Inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay. Allah amelazimisha mufanye vizuri katika kila kitu. Wallahi, ukawa mtendaji mzuri katika kazi yako, unapendwa na Allah kama anavyompenda anainuka usiku kuswali kwa ajili yake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, inna Allaha, kwa harfu tawkid, inna Allaha, indeed, inna, hakika, Allah tabarak wa taala yuhibbu idha amila ahadukum amala, anampenda mmoja wenu akifanya amali yoyote, kazi yoyote anayoifanya, an yutqinahu, aifanye vizuri zaidi, all the best. Allah anampenda mtu akifanya chochote akifanye vizuri zaidi, akifanye kwa uzuri sana.
Si muhimu kufanya, muhimu ni kufanya vizuri sana. Ndiyo tofauti ya mu'min na mtu mwingine. Mdudu sisimizi atuonyesha jukumu la kulinda, lakini halali. Suleimani ametokezea kesha muona kitambo na Aisha washtua wenzake, jamani, tuko pamoja. Hakusema kwamba shauri zao wala raha zao, mimi muhimu nikimbie mimi peke yake. Lakini utakuta kule kuliona jeshi la Suleiman mapema ni dalili kwamba mdudu sisimizi alikuwa yuko alert katika kazi yake ile anayoifanya. Lakini katika somo lingine tunalolisoma la tatu la mdudu sisimizi ni kwamba wakati wote wataka ufahamu kwamba wewe, maisha ya watu ni cheni. Jino moja likifunguka basi ndiyo maisha yale ya watu wote yashafanya nini? Yashaharibika. Kwamba maisha ni lazima watu waende kwa pamoja. Ndio Allah akatuambia wa'tasimu bihablillahi jamia, shikamaneni na kamba ya Allah kwa pamoja, kwa sababu huyu mmoja akijichelewesha tayari hapa kuna nafasi, hapa pakiwa hapakufanyika ile kazi yote ishaharibika. Kwa hivyo haitakikani wewe kujiona kwamba kiharibu yeye, si ni yeye ameharibu, sio mimi. Hapana, mshike mkono mwingine. Unsur akhaka dhaliman au madhluma, mshike mkono mwenzako, mnusuru mwenzako. Akiwa amedhulumiwa mtafutie haki yake, akiwa amedhulumu mkataze dhulma yake. Usiseme shauri yake bwana, kila mmoja dini hii haiendi. Ndio utakuta wanavyuoni wakasema ile amru bil ma'rufi wan nahyu anil munkar, wengine wamesema ni arruknu sadis min arkani lislam, katika jambo linaofuatilia nguzo tano: shahada, sala, zaka, saumu na haji. Wasema baada ya haya matano linalofuata ni kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Kwa nini? Kwa sababu mabaya yakija, shari itawapata nyote, na mazuri yakija, hata wale walioyachukia watasema hebu tuonje tu, hatuna haja, lakini hebu tuonje tuangalie kizuri mnachokula, na ndio iwala, si ndio? Hawawezi. Kwa hivyo lazima watu wawe tayari kushikana mikono kwa kuogopa shari isifike kwa mmoja, kwa sababu ikifika kwa mmoja imefika kwa wote. Kheri ifike kwa wote. Allahu tabarak wa taala asema katika Qur'ani, wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina dhalamu minkum, wattaqu fitnatan la tusibanna, muiogope fitna ambayo haitawafika nani? Alladhina dhalamu minkum khasa, kwamba itawafika waliodhulumu tu. La, ile fitna ikija itaenea kwa watu wote. Kwa hivyo hasara ni kwamba watu watakapoishi maisha, si mtoto wangu bwana, akipotea sie wangu, lakini yule akipotea kuna hatari kumwambukiza na nani? Na wakwako. Tumeelewana? Usiseme huyu sie wangu, hapana. Shari ya yule huenda ikamkuta huyu, ukashangaa, mimi nimekuwaje, namna ninavyojitahidi, mwanangu ameharibikia wapi? Kumbe ni yule uliosema sie wangu, ndiyo ugonjwa ule umemfikia hata mwanaye. Tumeelewana? Ndio kile kisa watu wa saikolojia wanachokitoa cha yule panya alosema naekewa mtego jamani, Tusaidiane, ambia kuku, mbuzi na ng'ombe. Wale wakamwambia uhusiano gani wa kuku na mbuzi na ng'ombe nanyi? Mbona tulete ujinga we panya? Tumeelewana? Hatuna uhusiano huo kabisa. Lakini mwisho madhara yalichanganya mpaka kukatokea pale, ikabidi kuku achinjwe kwa ajili ya wageni. Ikafika mgonjwa amekufa, ikabidi sasa siku ile kuchinjwe mbuzi. Siku ya saba ng'ombe pia naye akafanya nini? Akachinjwa. Na walisema umtego wako atuhusu nini? Tumeelewana? Hii sumu hii haituhusu sisi. Tumeelewana? Kwa hivyo hakuna masala ya kusema mimi halinihusu. Katika dini hii kila mtu linamhusu. Wewe umeona hili ni baya hapa, jaribu kuliondosha. Katika somo lingine ambalo twafundishwa na mdudu sisimizi ni kwamba maisha yako Muislam, wewe mtamanie mwingine kheri. Ipende kheri imfikie mwingine kuliko kutamani na kufurahia shari. Mdudu sisimizi afundisha hili, lakini naona muda umeenda. Kwa haya tuliyoyapata leo, inshallah tutakamilisha kesho inshallah, na itakuwa ndio darasa yetu ya mwisho ya kuagana. Tutakamilisha masomo ya mdudu sisimizi kutufundisha maisha bora ya namna kuishi vizuri ulimwenguni. Na hii ndiyo Qur'ani, inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Wakati wote Qur'ani inakulekeza kwa mambo ambayo ni bora zaidi, yaliyo mazuri zaidi. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Wa jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.